Bwana Yesu Kristo asifiwe. Karibu katika Shuhuda za Kweli. Nikusihi usubscribe kama hujasubscribe katika channel hii, lakini pia ushare ushuhuda huu na watu wengi zaidi, na Mungu akubariki. Lakini ukihitaji usaidizi wa kiroho, basi waweza kuwasiliana nasi kwa namba 0673 081 038. Leo tunaendelea na ushuhuda wa Robert Kenzo Atsushi. Niliona roho ya catwalk ikimtumia dada. Roho hii pia inafanya kazi katika maisha ya wanamitindo na kubadilisha mwonekano na kuacha na sura za kuvutia. Nimeona roho ya kunyoosha nywele na kupaka rangi ambayo inaacha nywele za wanawake kwenye matangazo ya TV zikionekana kama vile ni za watekaji. Pia niliona roho ya utukufu wa kiume, wanaume wanaovaa kaptula, kutembea bila masharti na kuvaa nguo za kubana mwilini. Nimeona wanaume wakitongoza mapepo ambayo yanawaingizia ndugu katika uzinzi, uasherati. Mapepo haya yaliwatumia waumini ambao hawakukombolewa. Walitoka nje ya sinema za pornografia, picha za magazeti na Facebook na wanawake warembo na kuingia katika akili za waumini. Niliona kanisa la Kikatoliki ambapo kasisi aliwaambia watu wamwachie Roho Mtakatifu nafasi. Aliposema hivyo, watu walianguka chini na kutulia rohoni. Watu wao huanguka katika usingizi wa kiroho wanapoanguka chini. Niliona pepo wa kuabudu sanamu akijifanya kuwa Roho Mtakatifu na kumdanganya kuhani. Pia niliona kanisa la Kiinjilisti na mchungaji wa kanisa hilo akiwalaza watu. Walipokea kipigo na kuanguka chini kama wafu, na walikuwa na pepo aliyehusika na udanganyifu huo. Baada ya ono hilo nilienda kutembelea kanisa. Nilipata maono ya mvua ya moto ikinyesha kutoka angani. Kanisa lilipigwa na mvua hiyo, lakini mimi haikunipiga. Nilimuuliza Bwana katika maombi yangu, kwa nini sikuhisi chochote kwenye mvua? Bwana alisema, umevaa silaha zangu. Manyunyu haya ya giza hayawezi kupenya mwilini mwako. Muda mfupi baadaye niliona jini la kutisha likiingia kanisani na kugeuka kuwa na sura ya malaika wa nuru. Alitokea dada mmoja akimfurahisha. Dada huyo alipokea unabii kutoka kwa yule pepo ndani ya kanisa, akiliambia kanisa lote kwamba alimuona malaika ndani ya kanisa. Watu wakaanza kumtukuza Mungu. Alisema kwamba malaika alimletea unabii ili awape watu na akawaambia kila kitu. Nilijua ni pepo anayemdanganya yule dada. Nilirudi nyumbani ibada ilipoisha na nikaenda kusali hadi saa 3 asubuhi. Malaika alinitokea na kusema, leo nitakuchukua ili kukuonyesha kuzimu. Kumbe yule aliyenitokea hakuwa malaika wa nuru. Ndipo nikasikia sauti ya Roho Mtakatifu ikisema, usiamini, hiyo roho haitokani na Mungu. Roho Mtakatifu alisema, wale walio na agano nami sitawaacha mashetani wawadanganye. Roho Mtakatifu akaendelea, ombeni sana, kwani kuna wachawi 7 wameingiza jina lako kwenye uchawi ili kuharibu utumishi wako. Wana hasira na wewe. Ulipokuwa Arusha uliteka roho nyingi na wamepoteza wateja wengi kwa sababu walikuwa wametafuta huduma zao za giza hapo zamani. Ingawa wako Afrika mahali mbali na hapa, uchawi wao bado una nguvu. Roho Mtakatifu aliponifunulia hili, nilipata maono ya wachawi hawa walikusanyika na kumwita pepo mkuu. Niliona katika ono wakati ule pepo alipotokea. Mmoja wao akasema, nataka kumuua yule kijana aliyekuja hapa. Dhabihu ni bei gani? Nina mbuzi 21 na rangi zote za kuku 56. Pepo lilisema, hilo ni dhabihu ndogo sana kumuua muumini kutoka katika kiwango hicho cha kiroho. Sio rahisi kumpata, kwani tunapaswa kufanya kazi nyingi. Sitoki na jeshi langu kutoka hapa na kusafiri kwenda mbali pamoja na sadaka hii ndogo.
Yule mchawi akasema, omba utakalo nitakupa. Pepo likasema, mnataka nichukue maisha yake? Maisha yanalipa maisha. Maisha ya mmoja wenu kwa maisha yake. Wachawi walionekana kuwa na hofu bila kutarajia bei kubwa namna hiyo ya dhabihu. Mmoja wao hatimaye alisema, usijali, nitatoa maisha yangu kama malipo. Mimi ni dhaifu zaidi kati yenu, mtu anapaswa kuendeleza kazi. Ninajua kwamba nitakuwa mahali pazuri pamoja na Bwana Yesu. Pepo huyu alikuwa mmoja wa wale wachawi, alimpiga panga moyoni mwake na kutumia damu yake katika ibada ya kifo. Niliona walipomtoa kafara yule mwanamke na mapepo alichukua roho yake na kumshusha kuzimu. Walipofanya ibada hiyo ya kifo, yule pepo mkuu akiwa na kikosi chake alikuja Ulaya kutafuta kichwa changu. Walisafiri maili kadhaa ili kuniua. Nilikuwa nikuomba na nikihisi wakati zaidi ya mapepo 100 walipowasili. Walikaa kwenye uwanja wangu wa nyuma na kuzunguka nyumba yangu. Kulipopambazuka, walikuja kuniua wakidhani nimelala. Nilianza kusikia kelele katika yadi yangu na juu ya paa. Walianza kugonga kwenye dirisha na mke wangu akaamka na kelele. Nilimwambia akae rohoni. Kwa pamoja tukaanza kufanya maombi hayo ya nguvu. Maono yangu yalifunguka na nikaona wale mashetani wakizunguka nyumba yangu na kuelekeza mkono yao kuelekea nyumbani kwangu. Mikononi mwake ilitoka mishale meusi sio moja. Niliona mamilioni ya mipira meusi ikija kwangu na mke wangu. Ilikuwa ni msururu wa mishale ndani ya nyumba yetu. Lakini niliona kwamba mishale hiyo ilisimamishwa na ngao kubwa iliyotufunika. Ile ngao kuu ya moto ilifunyizwa, ilitulinda na mishale hiyo yote. Niliona mamilioni ya mishale iliyorushwa ikianguka chini ya ardhi na kuwa giza. Sakafu ya nyumba yangu ilikuwa giza na ardhi ilinyonya mishale yote ndani yake kama maji ya mvua yanavyomiminika ardhini. Sakafu ya chumba changu ikawa na kawaida na wale majeshi ya mapepo walikuwa wamekwenda. Mashetani hao walizimika hadi kurudi Afrika kwa sababu walikuwa wakivamia maeneo haya ninapoishi, ambapo ni maeneo ambayo mapepo wengine walifanya kazi katika eneo hili. Mke wangu alisema hakuona wakati mapepo waliposhambulia, lakini alihisi uzito mbaya wa uwepo wa kishetani ndani ya nyumba. Fungua neno la Mungu na uende katika Zaburi ya 91 na mstari wa 4. Kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Tunamshukuru Mungu kwa ushindi mwingine katika vita vya kiroho. Hebu fikiria kama sikuwa na maisha matakatifu. Wangenigusa Mkristo yoyote anaenda kufanya utume katika maeneo hatari bila kuukana ulimwengu, ana hatari kubwa ya kufa, kwa maana pepo huua. Nilialikwa kuhubiri neno katika kanisa, na nilipoanza kusema juu ya utakatifu wa mwili, mwanamke mwinjilisti aliningoja nimalize kuhubiri. Aliinuka kutoka kwenye benchi na kusema hakuamini maneno yangu, akinishutumu kwa kusema uzushi. Hili lilitokea mwishoni mwa ibada nilipoombea watu walioonewa. Mwanamke alidhihirisha na pepo akaangusha chini. Nilimtazama yule mwinjilisti mwanamke na kusema, unasema hivi kwa sababu hutaki kuacha ubatili, unahitaji ukombozi. Alisema, tayari nimewekwa huru kwa damu ya Yesu na kamwe sitaanguka katika ukandamizaji wowote wa kipepo kanisani. Nikamjibu, nitakufanyia changamoto. Kwa kuwa ulisema umefunikwa kwa damu ya Yesu, nitamtuma pepo aliye ndani ya mwili wa mwanamke huyu aliye chini aingie ndani yako. Ukitembea katika utakatifu, pepo huyu hatapata nafasi ndani ya mwili wako kwa sababu ya makao ya Roho Mtakatifu. Nilimwamuru yule pepo atoke kwenye mwili wa yule mwanamke na kumwambia aingie kwenye mwili wa mwinjilisti. Mwinjilisti aliingiwa na pepo na kaanguka chini. Nilithibitisha kanisa kwamba nilikosea kuhusu ubatili wa mwili. Mwinjilisti huyu alikuwa na vipodozi. Aliweka lipstiki na penseli kwenye nyusi zake. Alitaka kuniaibisha kanisani akisema nimekosea kuhubiri dhidi ya mambo kama hayo. Nilimtoa yule pepo katika maisha yake na aliamini maneno yangu. Kanisa, Uwe na bidii kwa ajili ya utakatifu wa mwili wako. Usidharau fundisho hili kwa sababu mwili wako ni makazi ya Roho Mtakatifu. Unamhitaji Roho Mtakatifu katika maisha yako ili kufanya kazi nzuri. Akina dada katika kanisa langu hawajipodoi. Siku moja walikuwa wakiomba, niliona mpira wa moto ukigusa nyuso zao. Upako wa Roho Mtakatifu uliacha nyuso zao za kina dada zikiwa angavu, mashavu yao yakiwa mekundu kwa moto wakao. Kung'aa kwa Roho Mtakatifu ni mapambo bora zaidi. Nimetazama jinsi Roho Mtakatifu alivyoacha kina dada nyuso zao zikiwa nzuri. Taa za kwenye nyuso zao ziliwafanya kuwa warembo zaidi kuliko walipokuwa wakijipodoa. Pia niliona nyuso za wanawake wanaoamini kujipodoa zikiwaka kama moto wa kuzimu. Hivyo ilikuwa katika maono niliyoona nilipotazama katika nyuso za baadhi ya waumini. Kiroho nyuso zao zilikuwa zimeharibika zikifanana na uso wa Freddy Krueger. Niliona unga wa makeup waliopaka kwa nyuso zao ukigeuka kuwa vijidudu vyeusi. Vijidudu hivi viliingia kwenye nyuso zao ambazo zilisababisha malengelenge na kuvimba. Nyuso zao ziliunda mizani ya mamba na kujazwa na mashimo ambayo yanatoshea pini. Wale mabuu walioingia kwenye matundu madogo ya nyuso zao walikuwa ni mapepo. Mashetani haya yenye ukubwa wa microbe pia waliingia katika taji zenye nywele za kina dada. Yote hii ilikuwa ni mawasiliano ambapo mapepo yaliingia na kumiliki maisha yao. Mwanamke aliyepaka rangi nywele zake alikuwa amepagawa na mapepo kadhaa na madogo yaliingia kwenye taji yake lenye nywele. Pia nimetoa pepo kutoka watu ambao wananena kwa lugha kupita kiasi. Nimetoa pepo wa ugomvi, pepo kutoka katika vikundi vinavyoundwa ndani ya kanisa. Nimeona ndimi za watu hawa kama ndimi za nyoka. Ndugu wengi walikuwa wamepagawa na pepo na nikawafukuza wote. Ndugu ambao akili zao zimechafuliwa na pornografia na ukosefu wa adili wameachiliwa. Niliona mipira ya moto ikija katika vichwa vyao na kuwachoma vifaranga wote ambao mapepo walikuwa wameunda ndani ya akili zao. Niliona mipira ya moto ikiingia kwenye vifua vya akina ndugu na kuunguza uovu wote uliowekwa ndani ya kila takataka na uchafu ambao mapepo yaliacha mioyoni mwao. Roho Mtakatifu alisafisha. Kuzungumza maneno ya kifisadi pia ilichomwa mle ndani. Matendo ya dhambi husababisha usawa katika maisha ya kiroho, kuvutia uovu. Yale yanayofanyika sasa yanaonekana katika ulimwengu wa kiroho kuumiza watu. Bwana Yesu alisema, mtumishi wangu mwaminifu, waonye watu hao wahifadhi utakatifu baada ya ukombozi wao. Nataka kanisa hili lifumbe macho yao kwa mambo ya dunia. Sitaki tena migogoro kati yao. Nataka ushirikiano na upendo katika maingiliano yao na katika kuumega mkate. Nataka kuona kanisa hili limeunganishwa katika roho moja na kufanywa kuwa mwamba usiotikisika. Waamie kama watalitii neno langu, hawatakataliwa kamwe rasilimali zozote za kiroho kutoka mbinguni. Nami daima nitamimina upya ndani yangu katika maisha yao. Washa miali ya moto pale panaposhindwa, nitawapa nguvu katika nyakati ngumu. Nataka wakuwe kiroho na kuwa na shughuli katika kazi. Wale wanaofuata neno langu hawatakufa kiroho. Uamuzi wa kutakasa uko mikononi mwa kanisa. Kwa wale wanaotii nitawategemeza mbele yangu na nitakuwa suluhisho la matatizo yao. Nilipoleta mafunuo haya kwa kanisa, watu walifurahi na mbingu ikashuka ndani yao. Niliona kelele ya upepo ukiingia kwenye pembe nne za kanisa. Ni uwepo wa Roho Mtakatifu uliojaza mahali hapo. Inasema kwa wote kuwa na maisha ya kiroho yenye afya bila ushawishi. Ni muhimu kuishi maisha ya mazoezi ya maombi. Jenga upya misingi yako kuanzia leo. Kila mstari wa Biblia utajenga upya muundo wako wa kiroho. Utakatifu huvutia utakatifu. Roho Mtakatifu anapoona usafi katika hekalu anakaribia, na joto lake lote linachoma mwili na uchafu wake. Nuru yake yote hupenya mwili mzima. Mafundisho matakatifu huwasha moto ambao umezimika. Kinachohitajika ni mwitikio wa maombi ya dhati ili mwali uwashwe. Kadiri unavyoomba ndivyo moto wa Mungu unavyozidi kuwaka maishani mwako. Ninyi msionenda katika utakatifu, siku moja mtakufa na nafsi zenu mtamtolea nani? Nilienda chumbani na kuongea na mke wangu kuhusu kuanzisha huduma ya wanawake. Kanisa linakuwa na idadi ya mashujaa ya maombi ya wanawake imeongezeka. Watu wana hamu ya kufanya uinjilisti mitaani. Mke wangu alikubali kuwa na kikundi cha uinjilisti cha wanawake pekee. Nilikwenda kuomba usiku wa manane, nilikuwa na wasiwasi kuhusu huduma yangu. Katika maombi nilimwambia Bwana, nitakapokufa ni nani atakayeendeleza huduma ambayo baba yangu hakuimaliza? Bwana Yesu alisema, kama unavyojali kuhusu kesho, tayari ninaye mtu anayefaa kwa kazi hii. Nikasema, Bwana, kwa ina maana kwamba nitakufa kabla kazi hii kumalizika? Ni nani atakuwa mtu mwenye uwezo ambaye ataendelea? Bwana Yesu alisema, unajua ni nani atakayeendeleza kazi yako? Naomi Atsushi, niliyemchagua kabla hajazaliwa. Yeye ni nabii wangu ambaye nitamfufua ili kuongoza kizazi kiovu kijacho. Bwana Yesu alinionyesha katika maono binti yangu mtu mzima akihubiria umati wa watu wa mikondo ya kiroho iliyovunjwa kupitia mahubiri yake. Bwana Yesu alisema, kizazi ambacho bado kinakuja kitakuwa kibaya kuliko hiki. Lakini mimi huinua manabii wangu kila mara kuhubiri kila wakati ili kuokoa roho za watu. Litunze sana jiwe langu la lulu. Macho yangu yalijaa machozi kwa ufunuo huo na nilisisimka. Baada ya maono nilikuwa nayo binti yangu, Bwana Yesu alinionyesha maono ya vita kuu ya kiroho. Mashetani walikuwa wakijiandaa kushambulia kanisa. Madhumuni ya vita hii ilikuwa ni yao katika nafsi. Mashetani walikuwa wakishambulia watu waliokusanyika katika makanisa makubwa na hawataki katika madhehebu yanayofundisha kuishi Injili. Wakristo hawa walikuwa wakijaribiwa kwa kweli kutembea katika kweli. Wengi hawakupinga vipimo na kurudi nyuma. Pepo wangeweza kuwatoa baadhi ya waumini kutoka kanisani na kuwaleta ulimwenguni. Lakini watu walipoacha makanisa ya kweli kwenda kwenye makanisa ya uongo, mapepo yalisherehekea. Niliona jeshi la mapepo waliojipanga vizuri. Walikuwa na mikakati na mipango ya kuharibu kanisa. Walikuwa na silaha za giza kufikia kanisa. Mashetani hawa hawataki kushambulia makanisa machafu na ya uasi. Daima utazama katika makanisa ambayo wachungaji wanahubiri utakatifu. Hili ndilo kundi wanalotaka kulishambulia. Ikiwa wewe ndio pekee katika kanisa lako ambaye umeamua kuishi ukweli, unalengwa na shetani kwa wakati huu. Ibilisi hana wasiwasi juu ya kundi ambalo halijaacha njia zao vuguvugu na za kidunia. Wale ambao hawajaukana ulimwengu, shetani anaona kuwa ameshawashinda. Niliona majeshi yakizunguka kanisa la maombi. Waliendelea kusubiri kanisa lipoe ili kufanya kazi. Mmoja wa washiriki wa kanisa alikuwa katika dhambi na hakutaka kuacha ulimwengu. Alikuwa ndani ya kanisa. Mapepo yalikuwa yakimtazama mpaka mmoja akasema, hapa kuna fursa kuingia kanisani kupitia yeye. Kisha mmoja wa wale pepo alimshika yule mvulana. Kusudi pepo huyu lilikuwa ni kuleta mgawanyiko na kuharibu kanisa hilo kupitia kijana huyo. Kikosi kingine cha mapepo kilikuwa na mwanatheolojia mwenye busara sana, na wakampeleka mtu huyu kwenye kanisa kubwa. Mchungaji aliyemwona mwanatheolojia huyu alistaajabishwa na hekima yake na aliona sifa zake kuwa kama askofu. Mchungaji alimpa heshima askofu huyu, na kanisa lililotakaswa lilikuwa linaanguka katika mtego wa shetani. Nitafunua mipango mitano ya shetani kuharibu kanisa zima linalotembea katika utakatifu. Mpango wa kwanza ni theolojia na maarifa ya mwanadamu. Hakuna theolojia iliyoandikwa katika vitabu na kufundishwa katika kozi na upigana na dhambi kwa bidii. Theolojia za leo zinakuja na mafundisho kwamba hakuna dhambi. Nilifikiria kufanya theolojia mwanzoni mwa huduma, lakini Roho Mtakatifu hakuruhusu na akasema, theolojia ni ya kimwili na siku zote inaenda kinyume na mambo ya kimbinguni. Uzoefu utakaokuwa nao hakuna kitabu cha theolojia kinachoweza kueleza. Watu waliokuwa na imani katika mambo ya kiroho walipoingia katika theolojia, theolojia iliua imani yao.
Theolojia inakana ukweli wangu. Mpango wa pili wa shetani kwa kanisa ni kupata idadi kubwa ya watu kutoka katika makanisa ya ukweli. Mpango wa tatu wa shetani ni kulipooza kanisa na kusababisha watu wasiombe. Hivyo ndivyo tu litakavyojipenyeza ndani ya kanisa. Mpango wa nne wa shetani ni kuleta dhambi katika kanisa na kuondoa mamlaka ya kiroho ya watu. Na mpango wa tano wa shetani ni kushinda mawazo ya watu kwa mafundisho ya baraka na mali. Anataka kuchukua nafasi ya injili ya utakatifu kwa injili ya mafanikio. Mipango hii mitano ya shetani ni kupata maeneo yaliyopotea na kutawala ndani ya kanisa. Mkanganyiko wa kimafundisho yaliyotokana na theolojia ni silaha ya shetani ya kuvuta roho. Kinachohusishwa katika vita hii ni taji ya uzima wa milele wa waumini. Nimeona mishale ya kiroho inayosababisha kifo cha kiroho cha waumini, mishale inayopooza maisha ya kiroho ya maombi, ugonjwa wa kukimbilia mwilini, mshale wa kiakili kufikia akili za waumini na kusababisha unyongofu na kujiua, mshale wa kimafundisho unaosababisha kuchanganyikiwa na kumfanya mtu aache kuamini kwa utakatifu ni muhimu. Walirusha mishale hii kwa umbali mrefu. Mishale hii ilifanya uharibifu katika maisha ya kiroho. Ni muhimu kuvaa silaha za mbinguni. Silaha za waumini ni maombi, utakatifu, kukesha na uvumilivu. Mashetani hawataki Wakristo wawe na silaha hizi. Wanafanya mikutano ili kuwatenganisha Wakristo, kudhibiti maisha yao kwa kuchukua wakati wao kumtafuta Mungu. Ibilisi ana silaha nyingi za uharibifu wa kiroho ili kulimaliza kanisa. Mishale hii iliyodhoofisha nguvu za kiroho katika teknolojia, mtandao, television, mitandao ya kijamii na muziki wa kidunia. Niliona pepo akisema tufiche mishale katika mambo haya. Muumini yoyote anayejihusisha na mambo haya maisha yake yatashambuliwa. Mashetani hawatashambulia kanisa linalofanya muunganiko wa ulimwengu, kwa maana hawa ni wao na wanaishi kwa ajili yao. Niliona mapepo yakimshambulia muamini kwa kumshtukiza, mashambulizi ya haraka bila kusubiri. Waumini ambao hawakutazama walinaswa katika mitego ya kiroho iliyosababisha kuanguka kwao kwa kiroho. Bwana Yesu alinionyesha wingi wa maiti. Nikasema, ni nini maana ya ono hili? Bwana akajibu, ni vifo vya kiroho vya waumini wengi ambao hawaombi. Hawahisi tena uwepo wangu na wamepoteza raha ya kutafuta uwepo wangu. Wako kanisani kila siku, lakini ni kana kwamba hawakulazimika kuwa mbali nami. Hawa walitawaliwa na dhambi na waasiriwa wa mapepo. Kanisa lina chaguo na kukubaliana na nguvu za giza. Maombi ni mashambulizi dhidi ya nguvu za uovu na neno huharibu uongo wote. Bwana Yesu aliendelea, vita vya kiroho vya kujipenyeza ndani ya kanisa vinaamriwa na Shetani, ambapo manabii wa uongo wanahubiri katika makanisa matakatifu ili kuharibu mafundisho matakatifu. Mawakala hawa ni wapelelezi wanaosoma huduma ili kuiharibu. Vita vya kiroho ni juu ya marekebisho ya mafundisho ya kanisa. Shetani anafanya kazi ya kubadilisha Injili kwa kuweka aina nyingine ya mafundisho, kubadilisha sifa kwa maneno machafu yenye mahadhi ya kuzimu. Shetani anatumia mapepo kufanya vita dhidi ya madhehebu. Wakati huo kuna mikondo kadhaa ya kitheolojia inayopigana dhidi ya mafundisho matakatifu. Bwana Yesu alinionyesha katika maono manabii wa uongo wakichezea akili za watu kuhusu utakatifu, wakisema kwamba hakuna dhambi. Pia nimeona manabii wa uongo wakieneza makanisa yao kwa hila, wakizungumza mambo ya kiroho ambayo hayatatokea kamwe, na vyombo vya habari vitatumiwa nao kutangaza unabii wao. Wanataka kukusanya idadi kubwa zaidi ya roho ili kuongeza mapato ya kanisa, na vyombo vya habari ni silaha ya propaganda. Mafundisho kadhaa yanasema kwamba utakaso wa mwili si lazima. Shetani alipanga kushambulia kweli kwa kutokeza mafundisho mbalimbali, akisema kwamba kuzimu haipo. Niliona yote katika mkutano wa siri wa Shetani niliponyakuliwa katika roho. Ana vita vya mafundisho mbalimbali ya uongo dhidi ya neno takatifu la Mungu.
Anapigana vita vya kiroho kwa kutumia karama za uongo na uamsho usiotoka kwa Mungu. Haya yote ni katika kuwadaa watu. Shetani pia alipanga hili watu wasije kujitakasa, na hata katika dhambi watatumiwa na karama na mamlaka. Ni kuwa na vita vya kiroho ndani ya kanisa lenyewe katika sehemu ya muungano. Lakini shetani anayesababisha mafarakano. Kwa sababu ya vita hivi, wengi wanaacha kanisa na kufungua huduma za wenyewe kwa ajili ya kutafuta pesa. Ndugu hawa wamevuta umati wa watu kutoka makanisa mazito ili kufungua makanisa ya uongo. Pia niliona katika maono watu wa wadhaifu wakianguka katika magereza mashetani ya dhambi. Kundi la mashetani lilikuwa limekata tamaa kwa sababu ya kanisa la ndani ambalo bado liliweka ukweli moyoni mwao. Niliona maono wakati majeshi ya mapepo yanakuwa hayana muundo, kanisa linaanza kuomba kwa muda wa miezi 3 bila kuacha. Mbinu ya shetani ni kuingia katika kanisa ambalo bado halijatenda dhambi. Wanataka kuchukua mamlaka na huduma zote kuwa za kiroho mikononi mwao. Wanapochukua huduma, wataachilia mafundisho yao ya mashetani ndani ya kanisa. Mafundisho matakatifu yatabadilishwa na makosa machafu. Makanisa ambayo yamesimikwa katika mafundisho yenye uzima, shetani atatumia wale wasioishi Injili kulivuruga kanisa. Mbinu ya shetani ni kufanya kundi la waumini wasioshika mafundisho matakatifu ili kuwachafua wale wanaohubiri ukweli. Shetani alichagua kundi la waamini ambao bado hawajazaliwa mara ya pili kuwa upinzani wa utumishi wa kweli wa Mungu. Pepo tayari wanalivunja kanisa la Kristo kwa kuwagawanya watu. Bwana Yesu alilifunulia kundi la waumini wakiwashambulia wachungaji ambao wamejitolea kwa Mungu. Walitumia mitandao ya kijamii katika vyombo vya habari maarufu kukashifu, kusema uongo kuhusu mtu wa Mungu. Watu waliwapa sifa wale wanaohubiri kinyume na mafundisho matakatifu ili kuondokana na wajibu wa kutembea katika utakatifu. Wachungaji wengi wanataka fundisho la utakaso wa mwili limalizike katika makanisa yote. Pepo wanataka kuweka mmoja dhidi ya nyingine ndani ya kanisa ili kuwadhoofisha viungo vya kimwili katika Kristo. Hii itadhoofisha kanisa na mapepo kutawala nyumba ya Mungu. Shetani anajua kwamba kanisa lililojitenga haliwezi kumshinda. Haya yote ninasema yalisemwa kwenye mkutano wa mapepo. Bwana Yesu aliniuliza niliambie kanisa kuja katika ushirika naye kwa bidii zaidi, kuongeza utafutaji, ukaribu na ibada kwake. Bwana Yesu aliuliza kanisa kujipanga, kuungana na kuandamana, na alisema kutii Injili na kuibadilisha miili yao katika utakatifu. Bwana Yesu alisema tupinge majaribu, na unapoomba, omba rasilimali za kiroho katika vita hivi. Omba silaha za kiroho na mafundisho ya kukabiliana na vita hivi. Na kanisa linapojiunga katika kusudi lile lile linakuwa na nguvu zaidi. Ikiwa askari ni hodari, fikiria jeshi lililoinuliwa kwenda vitani. Nilipata maono ya askari aliyevalia silaha. Askari huyu alivikwa utii, uthubutu, uchangamfu, ujasiri, usalama, nguvu, dhamira, uvumilivu, utu, imani, busara, uongozi, ukakamavu. Alijitenga na dunia. Mtumishi wa Mungu aliye hai, mshindi katika vita. Nilimuuliza Bwana, nini maono ya haya? Bwana alisema, nitainua watu wenye ubora huo. Baada ya maono haya nilienda kufanya misheni huko Panama, nchi masikini. Mvulana aliyeitwa Diego alikuwa mraibu wa dawa za kulevya. Mama yake alikuwa Belinda. Akilia aliniomba nimwombee mwanaye. Nilipochukua picha ya mwanaye na kuanza kuomba, nilipata maono ya pepo wa mauti. Pepo lilisema, roho hii ni yangu, nitamua. Nilimwomba Mungu asimwache kijana huyo Diego afe na kuomba aachiliwe. Nilimwona katika ono kijana anaitwa Carlos, rafiki wa Diego. Nilipozungumza niliona kwenye maono mama yake alishtuka na hakuamini rafiki mkubwa wa mtoto wake angemfanya hivyo mwanaye. Nilianza kulikemea lile pepo niloliona kwenye maono lililomshika Carlos.
Ndani ya dakika chache yule pepo alinijia. Aliingia kwenye mwili wa dada Belinda na kujidhihirisha. Nilimtazama mwanamke huyu na kumshangaa. Hakuwa na vipodozi, pete na hakuwa na mavazi maalum. Pepo ndani yake alisema, ana ulimi mkubwa huyu na anaangalia sana riwaya. Nilimfukuza huyo pepo na Roho Mtakatifu alinifunulia maumivu mengi, chuki moyoni mwake, na alikuwa amegombana na dada yake na alikuwa na mawazo mabaya, akitamani mabaya. Pepo liliingia akilini mwake na kukaa moyoni mwake. Alisali kwa Mungu kila siku na kuomba ukombozi wa mwanawe, lakini alikuwa katika maombi na alikula karamu takatifu. Alikuwa mgonjwa kwa kushiriki chakula cha jioni cha Bwana Yesu katika hali hii. Dhambi yake haikuwa katika mwili wala katika vazi. Kwa ufundi wake wa kike wa ubatili, dhambi yake haikuwa katika mwili bali rohoni. Kwa ndani alikuwa mchafu akiwa na akili iliyochanganyikiwa, ambayo iligeuka kuwa kiota cha shetani. Niliingia katika vita ya kiroho dhidi ya shetani ili nisipoteze roho ya mwanaye. Siku kadhaa baadaye mwanaye alikamatwa na polisi kwa kuiba. Pepo lilitokea na kunidhihaki kwamba nimeshindwa katika vita. Nimepoteza vipi ikiwa bado hajafa? Pepo lisema, nitamtumia mtu kumuua Diego ndani ya gereza. Yule pepo aliposema hivyo alitoweka. Nilienda kusali kwa Mungu na kumuuliza kwa nini Mungu aliruhusu akamatwe ikiwa niliomba ukombozi. Bwana Yesu akaniambia, mtumishi, nilimruhusu akamatwe, maombi yake yalijibiwa. Afya wawe. Shetani alikwisha kutega mtego wa mauti asingeweza kuepuka. Nilimweka gerezani na huko shetani hawezi kumgusa. Nitawatumia wakuu wa magereza kumpa ulinzi, nitawatuma watumishi wangu mahali hapo na nitamnyanyua kijana huyo awe mlinzi mkononi mwangu. Usiogope, nitatikisa mahali hapo. Nitamtumia huyu kijana mtu kupata roho nyingi katika gereza hilo. Usiku nilienda kuhudumu kanisani na niliona katika maono mapepo yakiwatumia watu katika saa ya kuhubiri ili kuvuruga mawazo yao. Walianza kwenda chooni na wengine kuongea ongea muda wa neno. Katika saa ya sifa kila mtu alikuwa kimya. Lakini katika saa ya neno ambalo huwaweka watu huru na kuwajenga, kanisa likafadhaika. Watu wengi hawakusimama kwenye maeneo yao. Niliita uangalifu wa kanisa zima na kunyamaza ili kutokusumbua mahubiri. Baada ya kumaliza, niliomba ukombozi kwa niaba ya watoto. Roho Mtakatifu aliniambia nifanye hivi. Nilianza kuomba na watoto wa miaka 4, 5, 6, 7 walianguka chini ya uwepo wa mapepo. Niliwafukuza hao mapepo. Mama mmoja aliniletea mtoto wa miezi 6 nimwombee. Mtoto alilia na kupiga kelele zisizo za kawaida. Mtoto huyo alikuwa akisumbuliwa kila usiku na akiamka akilia kulingana na maelezo ya mama yake. Niliomba na kumfukuza yule pepo. Mtoto hakulia tena na aliendelea kuwa na usiku wa utulivu. Nyumbani kwa mama yake runinga ilikuwa inawashwa siku nzima na mziki wa kudunia ulikuwa unapigwa siku nzima. Katika nyumba ambayo haimtumikii Mungu, shetani huwatesa hata watoto wachanga. Mashetani walioko kwenye nyumba hizi huanza kuharibu maisha ya wazazi na kuwapitishia watoto. Nilienda nyumbani kumwombea mwanamke mjamzito na nikaona katika maono pepo ndani ya tumbo lake. Mtoto huyo alikuwa bado hajazaliwa, lakini tayari kulikuwa na roho mbaya ikimzuia mtoto huyo kukaa naye. Ubaya uliokuwa unashiriki tumboni mwa mtoto huyo na utoa ule ubaya tumboni mwa yule mwanamke. Niliona ukungu mweusi kutoka tumboni mwake na kuzama chini. Niliuliza maisha ya mwanamke huyo yalikuwaje. Akasema anagombana sana na mumewe na walikuwa wakirushiana maneno ya laana kwamba ndani ya nyumba yake hakukuwa na amani bali vita. Yeye na mume wake walianza kutamani kwamba mtoto asingezaliwa akiwa hai. Badala ya yeye kuniambia maneno haya, siku iliyofuata nilipata maono na niliona mashetani wakiwafanya wanandoa wa Kristo kupigana ili kutalikiana. Vita vya nyumbani vinavyotokana na mapepo ndani ya kanisa. Niliondoka Panama na kurudi katika nchi yangu. Bwana Yesu alinipeleka katika hospitali kumwombea mwanamke kijana. Msichana alikuwa tayari amekufa na kupumua kupitia vifaa.
Kwa ruhusa ya mama yake niliomba wazime vifaa. Hakuwa akipumua tena. Hakuwa na mapigo ya moyo na viungo vyake vyote muhimu havikufanya kazi. Sina karama ya miujiza au tiba, lakini Roho Mtakatifu alisema, wakati wake wa kuondoka bado haujafika. Nina kazi maishani mwake. Sikuwahi kumfufua mtu yoyote ikiwa changamoto kwangu. Niliweka mkono wangu juu yake na kumwomba Mungu. Nilimwomba Bwana Yesu atume roho ya uzima, na msichana alipumua na kufumbua macho yake. Madaktari walishangaa na mama wa msichana kafurahi. Madaktari wote na wafanyakazi wa hospitalini hiyo walikusanyika chumbani na kunisikia nikihubiri Injili. Wengi walikuwa tayari wametoa maisha yao kwa Yesu kupitia kwa muujiza huo wa ufunuo. Bwana ainue kila mtu anisikiaye. Unaweza kutumika. Hakuna kikomo juu ya upako unaopatikana. Kila kitu kutoka kwa Mungu ni tele. Chemichemi za neema za milele zimejaa. Amani ya Bwana Yesu Kristo iwe juu ya kila maisha. Amen. Asante sana kufuatilia ushuhuda huu. Nikusihi uendelee kushare ushuhuda huu na watu wengi zaidi, na Mungu akubariki. Lakini pia ukihitaji usaidizi wa kiroho, basi wasiliana nasi kwa namba 0673 081 038. Mungu akubariki.